Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Imemlazimu Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa kufika katika eneo hili ambapo ameiagiza Wizara ya Uchukuzi pamoja na wakandarasi ambao wanashughulikia ujenzi wa barabara hii. Tayari sasa yeye kama waziri mkuu ameshatoa maagizo mbalimbali ambayo mpaka sasa wizara inatakiwa kuyafuatilia.
Hii ilikuwa na ukubwa gani?
Ili hapo ilikuwa na ukubwa wa 3.6.
Ilikuwa haliwezi kupitisha maji haya.
Ilikuwa linaweza kupitisha, lakini kutokana tatizo mvua zilizotokea zilikuwa zaidi ya uwezo wake.
Tatizo ilikuwa ni nini? Nyie mnayo tabia ya kucheki mara kwa mara barabara zetu na hasa kwenye madaraja mnayokarabati.
Tunafanya inspection na tumefanya mara mwisho tumefanya inspection mwezi wa kwanza tarehe 15.
Na ulipo hapa kwa mara ya mwisho ulikuja lini kuona? Kwa mvua hizi zinazokuja kila siku.
Ndio.
Hata unajua kule kuna mchanga.
Ndio mheshimiwa.
Na hizi mvua zinatakiwa kila mnapokuja mnakuja mnacheki, kila mvua zikinyesha mnakuja kucheki kuona je, kuna mchanga kiasi gani wa kutoa.
Ndio mheshimiwa.
Mnakuwa na fund ya kufanya ukarabati mdogo.
Ndio tunayo preventive maintenance.
Na mmetumia shilingi ngapi kutoka Januari mpaka leo?
Ndio. Hili daraja kwa ujumla alikuwa na tatizo kubwa. Alikuwa na tatizo.
Alikuwa na tatizo kubwa.
Wala hatukufanya maintenance yoyote. Alikuwa na shida kabisa.
Kwa sababu unajua hii ni aibu ya nchi.
Ni kweli.
Hii ni main road. Huwezi kulinganisha na barabara za wilayani. Unawezaje kubomolewa daraja kubwa kama hili la barabara kubwa kuu kama hii? Na hii barabara ni ya kimataifa kwa sababu kuna nchi za Rwanda, Burundi, Kongo wanatumia hii barabara. Na wewe ndio mwangalizi barabara ile kwenda Iringa mpaka kwenye mpaka wako, kwenda Dar es Salaam kwenye mpaka wako na huku pia.
Ndio mheshimiwa. Ndio.
Na nyie wote commitment yenu ni kukagua barabara hizi na mna fund ya kukagua barabara hizi.
Ndio. Ndio.
Uwasiwasi huo na udongo huo na ulikuwa umeingia hapa, mmewahi kufanyia kazi hiyo ambayo mlikuwa mnatakiwa kufanya kwa mujibu wa taratibu zenu?
Tunafanya mheshimiwa kila mwaka tunafanya. Ndio.
Sasa Mheshimiwa Waziri, hili imetutia aibu na madhara yake ni makubwa ndani ya serikali, lakini hata kwenye wizara yenyewe. Na TANROADS ndio yenye wajibu wa kuangalia barabara zetu. Wakati wa mvua, maanake kila siku lazima ikaguliwe. Haiwezi kufika hatua hiyo kama kabla ya mvua kusingekuwa kumetengeneza uchache, nafasi ndogo ya kupitisha maji kwenda upande wa pili. Yanatoka huku kwenda hivi. Yes. Kila mara lazima kuta ziangaliwe kama zinaweza zikapokea maji na kuyapitisha kwenye tundu vizuri. Hilo cover lilifanyiwa calculation, hata kama mvua itakuwa kubwa kiasi gani kwenye trunk road. Na wewe ndio supervisor. Haya ya kuwekwa kwa kubahatisha yana miaka mingapi? Mvua ngapi zimenyesha? Na huo mto tunauona kila mwaka upo. Hivyo unajua weakness yako kwenye hili iliyotokea. Ilikuwa kuna kipenyo kidogo cha maji. Maji yakalazimika kupanda juu, si kwamba mvua ni nyingi. Hii mto ni wa siku nyingi, wa miaka yote unapitisha maji, na hii ni barabara kuu. Tuna mito mingapi mikubwa inapitisha maji maeneo yote, na ilijengwa na sisi na kuweka vipenyo vikubwa vya kupitisha maji. Lakini pia kwa nini mkuplani kutengeneza njia fupi ya kuanza kuondoa magari kwanza, alafu hapo mtengeneze kwa magari makubwa tu? Leo mkitengeneza magari madogo hapa, magari makubwa maana yake mnaambia kwamba hayana safari. Na hapa mkipitisha magari hata dumu tena hapa. Hii structure hii wala haina uhai. Hii imetutia aibu sana. Leo siku ya tatu hakuna gari hata moja iliyotoka. Mko mainjinia wangapi pale?
12.
Mko 12 mkoani Morogoro. Unajua kwa nini mmewekwa pale 12? Unajua kwa nini mmewekwa pale 12? Lazima muwe barabarani wakati wote, hasa kipindi hiki cha mvua, kukagua. Kila mvua ikinyesha, mnapita kwenye madaraja, mnaona. Fandi mnayo. Fandi mnayo.
Ndio.
Hapa mfanye ukaguzi hapa. Leo nchi sasa imetikisika, huku kuna mataifa yote huku Burundi, Rwanda, Kongo, Uganda wanajaa kule.
Sasa pressure wa viongozi wa nchi hizo zote wanapiga, wanasema watu wao wamestaki hapa, tunaonekana sisi hatuna solution, lakini tunakuja kutafuta solution hii. Mmebomoa tena kule, maana lazima mjenge tena barabara. Lini inaisha? Malori haya yatatoka lini? Mheshimiwa Waziri, maona hii mazingira haya. Ni sisi wenyewe ndio tumesababisha haya. Tumeleta sasa hii nchi haijatulia kwa sababu ya hili. Watu hawafanyi shughuli zao, watu wamekwama. Tunatengeneza tatizo kubwa hapa la kiafya, lakini uchelewaji wa abiria. Hii ni failure yako engineer. Waziri, tafuta tena road manager hapa wote. Huyu arudi kwa Msidala. Tafuta road manager aje asimamie daraja. Na hao maengineer wote 12 lazima wasimamiwe na wasambazwe kwenye barabara zetu zote, mnayokwenda Dar es Salaam, mnayokwenda Iringa, mnayokuja huku, wekeni camp. Mnajua mvua zinaendelea, mvua zikinyesha kila siku asubuhi mnapita kwenye mito, mnaona mto umekaa vizuri. Hiyo hiyo huo ukuta tulioweka umebaki salama. Kama uko salama, fedha mnayo na iko ofisini. Hatuwezi kukubaliana na hilo. Huu ni uzembe wa kutokagua madaraja kama yamejaa mchanga. Hapa mnajua kuna mchanga. Mvua ikinyesha ileta mchanga. Mkitegemea mvua ya pili, mvua ikija kubwa, kipenyo kinakuwa kidogo, lazima kitapunguza kipenyo cha kupita maji. Hii ndio ni kwa sababu hiyo tu. Mheshimiwa Waziri, ni kwa sababu hiyo tu. Sasa hatuwezi kuvumilia namna hii. Kwa katibu mkuu shughulikia hilo, ingawa nimemwagiza waziri, katibu mkuu shughulikia. Sasa leta hao mainjinia wote hapa, hakuna kulala mtu. Kamanda wa jeshi, tutazungumza na jeshi sasa hivi. CDF alete jeshi hapa kwa haraka sana, nataka barabara ianze kazi mapema. Hiyo njia mlio design na wao mtashirikiana kutafuta njia nyingine ya haraka, magari yapite huko, magari yapite huku, popote palipo na madaraja ya chuma yawekwe, yatafutwe mahali magari yaanze kupita. Hizi magari kutoka nchi hizo, mabasi kutoka nchi hizo waanze kuondoka waende mahali pako. Sisi tuhangaike na hapa. Hapa kwa utaratibu huu hatuwezi kupitisha lori. Unaona huu mteremko? Gari kija hapa, huku nyuma lazima kutakwama huku. Semi trailer haiwezi kupita hapa. Inapokwenda inainuka huku kuko juu, kwa hiyo huwezi kupita tena. Na hapa pakititia gari haipiti, na ikikaa hapa magari yote hayapiti. Twende tu concentrate tafuta njia huko ya magari madogo na mengine kama ulivyosema, mmefanya survey hapo, pitisha hapo haraka sana. Watu wasilale usiku mzima, kazi iwe hiyo hiyo. Jenga kabisa kambi hapa. Hamisha mainjinia wote, beba na wa Dodoma wote waje hapa. Tumetufikisha mahali pagumu. Bila inspection lazima tungefikia hatua hii. Fedha unayo, staff unao, itakuwa msambae wote, mkafanya kazi zenu, unatutia kwenye crisis unnecessary, haiwezekani.
Tunapokea mheshimiwa.
Kwa tuwape pole wale.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.